Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo, bado tupo katika kueleza vipindi vyetu. Kama wewe mara yako ya kwanza kufuatilia, hakikisha kwamba una subscribe hapo chini, ili kila pale ambapo napokuwa natuma utakuwa unapata kwa haraka zaidi. Alhimamu jinnia, jini wa chooni ama wahashil marahadun, jini wa chooni. Sasa utajuaje kama huyu mtu amepatwa na jini wa chooni au wewe mwenyewe umepatwa na jini wa chooni, anakueleleza mpaka mambo yako yanakuwa sivyo, maradhi yameshakutia. Moja ya dalili za jini ambaye aliyempata mwanadamu na kumtia maradhi, hayo maradhi yanakuwa dhahabun ila almarhadun fi waqti mutaakhir min al-layli. Wakati mwingine hupenda sana mtu kwenda chooni usiku mkubwa, wote wamelala, yeye anakwenda chooni au wewe unakwenda chooni. Sasa hii ni kwamba tunasema kitaalamu dhahabun ila almarhabun fi waqti mutaakhir min al-layli. Hii hutokea sana, huwakumba sana watu wengi. Kumbe huyu alhimamu almarhadun wa hashil marhadun tayari ameshamuathiri, ameshamuingia mwanadamu na kumwachia maradhi. Unapojua tatizo kama hili, hakikisha kwamba unachukua tahadhari kabla ya tatizo kuwa kubwa.